Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tutazungumzia juu ya jambo zima la kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, Allah amehukumu ya kwamba wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika ibada baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi pia tunatakiwa tufuatishe kufanya amali njema kuwafanyia wazazi wawili. Kwa hiyo tutakapofanya hivyo tutakuwa tumeonesha utii au utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulul amri minkum, enyi Waislamu, mtiini Allah, mtiini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na wale wenye mamlaka, wenye amri kwenu. Na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ndio kumtii Allah. Na kuwatii wazazi wawili au wenye mamlaka juu yetu, basi tutakuwa tumemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya mambo yanaambatana kwenye mambo ya utiifu. Kwanza wa kutiiwa ni Allah, na huyo Allah ameelekeza ya kwamba wazazi wawili watiiwe, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atiiwe, na Allah pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi na wazazi wetu, miongoni mwa mambo yaliyogogotezwa sana kwetu basi ni kuwatii wazazi wawili. Allah anaendelea kusema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Kwa hivyo tunatakiwa tunapokuwa tunaishi na wazazi wale ambao wamebahatika kuwa na wazazi wao, basi tunatakiwa wazazi wale tuwafanyie ihsan za namna mbalimbali. Na ndugu zangu Waislamu, hilo ni agizo la Allah. Kwa hiyo Allah ametuagiza ya kwamba wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Kwa namna hiyo kwetu ni wajibu wazazi wawili kuwafanyia ihsan na sio hiari. Hebu tufikirie namna walivyokuwa wakipata tabu wazazi wawili kwa ajili yetu. Kwa hiyo lao ingekuwa tunajua shida na tabu alizozipata wazazi wetu, basi isingekuwa haja ya wazazi watokeze haja wakwambie wewe kwamba uwasaidie, bali wewe mwenyewe kama ambavyo ulikuwa ukilelewa, hukuwa ukisema kwamba mimi nahitaji kulelewa na ukalelewa na wazazi wawili. Hivyo hivyo na wazazi wawili wanahitaji kuhudumiwa, hususan pale ambapo wanapofikia kwenye umri wa utu uzima. Lakini haimaanishi ya kwamba mpaka awe hajiwezi tena, yaani unasubiri kwamba hajiwezi tena ndio umhudumie mzazi, wakati wewe ulipokuwa na wasaa, Allah amekukunjulia riski za wasaa, muda wa wasaa wa kuwahudumia wazazi wako huwahudumii. Uwajengee nyumba wakati walipokuwa wanajiweza wenye wao na wanajifahamu, unashindwa kuwajengea hali wewe inakuruhusu kuwajengea nyumba. Kwa hiyo itakuwa bado hukuwafanyia ihsani kwa ukamilifu wazazi wako wawili. Walikuwa wazazi wawili wanalala na njaa, kwa sababu unawaona kwamba bado wanajiweza, wewe ulikuwa huwahudumii. Unasubiri hawajiwezi tena, akili hazifanyi kazi tena, ndio sasa unaanza kuwapelekea watu huduma. Maana kuna wengine ndio wasubiria hiyo hali kwamba mzazi wake hajiwezi tena, hana maarifa yoyote, pale ndo namkuta mtoto sasa anampelekea mzazi wake. Kumbe kile anachompelekea wazazi wake wanatumia watu wengine mbali, yule mzazi ala hana shida nacho tena. Kwa hiyo itakuwa tumekosa fadhila ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Na pindi watakapofikia sasa umri, hali dhaifu, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, basi ama mmoja katika hao wazazi wawili atakapofikia umri wa uzee au wote wawili, fala taqul lahuma uf, basi usije ukasema nao hata neno ah, kwa sababu hapo ndiyo muda zaidi.
Pengine ulipokuwa kijana na yeye ni kijana, mkavutana vutana kidogo, lakini amekuwa dhaifu hali. Kwa hiyo Allah amesisitiza umri huu wa uzee, wa ukubwa, wa utu uzima. Mzee hajiwezi tena, alikuwa akifanya shughuli zake kwa ajili yako wewe, sasa hajiwezi tena. Basi unatakiwa muda huo uwe na ihsani zaidi kwake. Fala taqul lahuma uf wala tanharhuma, na wala usiwakaripie. Kwa hiyo ukaripiaji si lazima kwamba mpaka afikie umri wa uzee, lakini umri huu ndio zaidi. Pengine yule mtu hata hasikii tena vizuri, sasa wewe unamtolea maneno makali, unapandisha sauti yako juu zaidi kuliko ya mzazi. Kwa hiyo Allah ametutaka ya kwamba wazazi wasitolewe maneno, wasibugudhiwe, wasikaripiwe. Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, nasema nao kwa kauli zilizo njema. Kwa hiyo unatakiwa useme naye kwa maneno ambayo ni laini, sio maneno ambayo akiyasikia basi yanamuudhi. Mimi si nishakwambia, basi ukitaka ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zungumza naye kwa lugha nyepesi zaidi, lugha laini. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea tena kusema waqul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa huruma. Yani uwe na huruma zaidi kuliko walivyokuwa bado wanajiweza. Kila mzee au mzazi anapofikia umri wa uzee, basi wewe umhurumie zaidi, uwe na huruma zaidi. Pengine leo atakwambia nataka samaki, ukifika samaki anakuambia simtaki. Atakwambia nataka matunda, ukifika matunda anakwambia mimi siyataki. Namna mbalimbali utaona yale maudhi. Pengine wakati mwingine tunasema kwako si maudhi, lakini wewe unahisi ni maudhi. Kila unavyomuelekeza yeye anafanya vingine, kwa sababu amefikia umri wa uzee. Na pengine mtu anafikia hatua mpaka kwenda kujisaidia hawezi tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona uchafu kumhudumia mzazi wake. Alisahau ya kwamba yule mzazi alipata tabu juu yake yeye, alikuwa akimhudumia tangu anazaliwa mpaka akafika baleghe, lakini anasahau kwamba mama yake na baba yake walipata shida sana kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutokana na hivi ambavyo tumefikia hatua leo, tumekuwa na akili timamu, watu wazima, tunakwenda tunarudi, mtu anavaa nguo zake mwenyewe, anaita vijana pamba, anapendeza, anasahau kuwa kule kupendeza kwake kulitokana na wale wazazi wawili ndio ambao yeye walikuwa wakimhudumia huduma mbalimbali za kumsafisha, kumuogesha. Ashafika sasa umri wa ukubwa, anaghafilika, anakuwa na mughafala juu ya wazazi wake wawili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe na huruma zaidi na tuangalie kwamba nini wanahitaji wazazi wawili wafanyiwe, na sio mpaka wewe ufuatwe, mpaka upigiwe simu, bwana mzazi wako hali taabani. Sawa, kama una tabia ya kufanya mawasiliano ni kweli, lakini huna habari hasa wewe ya kumshughulikia mama yako au babako. Hujui kwamba mama yako na babako wana shida gani kwenye maisha yao, hufuatilii chochote. Kwa hiyo ikiwa mtu yuko katika hali kama hii, ndugu zangu Waislamu, ni vigumu sana kuipata radhi ya Allah ambayo inatokana na kuwatii wazazi wawili. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba pepo iko chini ya nyayo za wazazi wawili. Kwa hiyo hawa wazazi wawili, hiyo pepo itapatikana vipi? Ni kwa kuwatekelezea yale ambayo wanahitajia. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametutaka tuinamishe bawa la rehma, bawa la unyenyekevu kwa rehma kwa wazazi wawili. Wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha, na kama ukiwa unatoka kwa ajili ya kutafuta fadhila, kutafuta rehma za Allah, fadhila mbalimbali kwenye ardhi, maisha yako magumu, Hali ngumu, na pengine wakati mwingine ndio na yeye unamhudumia, lakini cha kumpa huna, basi zungumza nao kwa kauli zilizo nyepesi. Yani inapotokea mtu sasa anafanya juhudi mbalimbali ya kumsaidia mzazi wake, lakini uwezo wake wa kumhudumia mzazi ni mdogo. Kwa hiyo ikiwa lile jambo amekwambia umpe na huna uwezo, basi zungumza nao kwa lugha zilizo nyepesi na wala usiwakaripie ukatoa maneno makali. Allah anasema tena, anishkur li waliwalidaika, anatutaka ya kwamba tumshukuru Allah pamoja na wazazi wawili. Kwa hiyo wazazi wawili wanapaswa kushukuriwa kwa juhudi ambayo wameifanya mpaka mimi na wewe tukafikia hatua hii ambayo tuko. Pengine kuna mwingine amesoma, akapata elimu, akafundisha mzazi wake, akagharamika kwa ajili ya kumsomesha mtoto huyu. Kwa hiyo anatakiwa arejeshe fadhila kwa wazazi wake kwa kuwafanyia wema. Mzazi, ndugu zangu Waislamu, halipiki. Mtu ambaye anakaribia kumlipa mzazi wake ni mtu ambaye alimkuta mzazi wake amefanywa mtumwa, alafu yeye akaenda akamwacha huru mtumwa yule au mzazi wake. Mzazi wake ni mtumwa, halafu yeye akaenda akamwacha huru. Ndio inakaribia, sio kwamba ameshamlipa, inakaribia kumlipa fadhila yule mzazi wake. Kiujumla mzazi halipiki. Kwa hiyo ulipaji wa mzazi ni kuonesha tu ihsan kwa kadiri unavyoweza wewe, ukitarajia kuwa utapata msamaha, maghfira na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wazazi kwa kweli walipata shida sana na tabu sana. Ndio maana ikafika pahali Allah akatuhusia, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ametuhusia wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Kwa hiyo jambo ukiambiwa ni usia, maana yake jambo hilo lina uzito zaidi kuliko jambo la kawaida. Kwa hiyo ni msisitizo mkubwa Allah ametutaka juu ya wazazi wawili kwamba wafanyiwe ihsani. Ndugu zangu Waislamu, hebu tufikirieni mzazi alipochukua ujauzito wetu, wakati mimi na wewe tuko kwenye matumbo ya mama zetu, ilikuwaje hali ilivyokuwa kwa mama zetu? Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Tabu. Mzazi alibeba ujauzito wa mtoto katika hali ya tabu, wa wada'athu kurha, na akamzaa kwa tabu. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa kwako wewe na mimi, mzazi wetu alipata tabu sana. Mtoto toka hatoki, toka hatoki, kwa tabu. Shida kubwa aliyoipata wazazi wetu, mpaka leo tunafika pahali tunasahau hasa kwamba yule mzazi ndiye aliyetutoa sisi kwenye lile tumbo lake. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wao wanajikaza, akisikia sasa mama yake au baba yake amekufa, asizikwe mpaka nije mimi. Yani anasahau kumzika mama yake na baba yake wakati walipokuwa wazima kwa kuwafanyia ihsan. Anakuja kumbuka ihsani ya kuwafanyia wazazi tayari wameshakufa. Huwezi kupata tena ihsani ya wazazi, kwamba wewe ndio unakurupuka, umechelewa. Ndugu zangu Waislamu, ulitakiwa umfanyie ihsani mzazi wako tangu bado akali na uzima, akiwa na afya, na baada ya kuanza kupatwa na maradhi, mara tu baada ya kuingiwa na maradhi, basi wewe mzazi wako ndio ujikaribishe kwake, uwepo karibu na mzazi. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea kusema hamalat ummuhu wahnan ala wahn, mzazi wake amebeba ujauzito wa huyu mtoto katika udhaifu juu ya udhaifu. Anatapika mzazi yule. Mzazi yule anabeba tumbo mpaka linakuwa kubwa, hiyo kutembea kwa tabu. Wewe hata hufikiria saa kwamba hivi mimi nilikuwa sipo kwenye hii dunia, kwa hiyo kutokana na Allah akanipa taufiki mimi nikateremka kwenye hii dunia, basi hawa wazazi ndio njia niliyopitia mimi. Kwa hiyo wazazi wangu hawa mimi niwasikilize wanayonielekeza.
Na mara nyingi wazazi huwa wanaelekeza watoto wao kwenye mambo ya kheri. Si rahisi sana kumwona mzazi anamuongoza mtoto wake kwenye mambo ya upotevu, bali mara nyingi mzazi anahangaika kumnyoosha mtoto wake kwenye mambo anayoyaridhia Allah. Pengine unaweza kukuta ugomvi baina ya mzazi na mtoto kwa sababu ya sala. Unaweza kukuta ugomvi baina ya mzazi na mtoto kwa sababu ya kwenda madrasa. Unaweza kukuta ugomvi baina ya mzazi na mtoto kwa sababu pengine mtoto yule ana mwanamme au mtoto yule ana mwanamke. Mtoto yule anajishirikisha kwenye magenge ya kihuni na namna mbalimbali. Kwa hiyo ndo nakuta sasa wanahitilafiana. Kwa hiyo kumbe wewe mtoto ulipaswa umtii yule mzazi kwa sababu yale anayokuongoza ni mambo ambayo anayaridhia Allah, na kinyume cha hivyo itakuwa utakuja kula hasara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu juhudi anayoifanya kwako ni kwa ajili ya kukurubisha wewe, kukufanya uwe karibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa milango bora ya peponi basi ni mlango wa kuwafanyia wazazi wawili ihsan, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hiyo tukiwa tunahitaji kuhifadhi mlango bora miongoni mwa milango ya peponi, basi tuwe na pupa kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Ndugu zangu Waislamu, kuwafanyia ihsan wazazi wawili si suala la hiari. Maana wako baadhi ya watu wanaweza kufikiria ya kwamba mzazi ambaye hakutekeleza wajibu wake kwako, una hiari ya kuwatii au una hiari ya kuwafanyia ihsan au kutokuwafanyia ihsan. Ndugu zangu Waislamu, wajibu wa baba na mzazi mama unabakia pale pale, na yeye atakuwa masulia ikiwa hakukuhudumia wewe inavyopaswa kukuhudumia. Lakini na wewe hivyo hivyo inakupasa kumfanyia wema mzazi wako hata kama hakukuhudumia wewe ulipokuweko mdogo. Yani kwamba mzazi wako hakukufanyia wema au hakukulea wewe katika namna ambavyo alipaswa kukulea, haina maana ya kwamba mzazi wako usimfanyie ihsani. Hakuna tamko hilo la kwamba ikiwa baba au mama hakunilea mimi basi na mimi nisimlee. Hilo hamna, kwa sababu yule baba alianza kukuhudumia wewe tangu kumtafuta kwa yule mama. Kwa hiyo uwepo wako wewe asili yake ni yule baba, kwa sababu ile mbegu ilitokana na yule baba mwanzo, ndio maana ukapatikana wewe. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah kwa kuwatii wazazi wawili, kwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Haijalishi mzazi huyo alikulea au hakukulea, ile ni fadhila yake mwenyewe. Lakini hata kama hakukulea wewe, basi elewa ya kwamba unao wajibu kwa mzazi yule kumfanyia ihsani, kwa sababu hakuna ushahidi wowote ambao umetoka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ushahidi wowote kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao umekupa wewe hiari ya kuwa usimtii mzazi kwa sababu tu hakukulea inavyopaswa kukulea wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu ambaye pengine baba hakumhudumia mtoto wake inavyotakiwa kumhudumia, anapaswa kumfanyia ihsani wazazi, kumfanyia ihsani baba yake. Vipi mimi na wewe ambaye tulilelewa na baba na mama, baba na mama akatusomesha mpaka tukamaliza form 4 au form 2, au tukatoroka shule tukabakia nyumbani, baada ya muda sasa ndo tunatengeneza maisha yetu wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kumbe sisi ndio zaidi tuonyeshe ihsani kwa hawa wazazi. Na ikiwa sisi tungekuwa na pupa kila mmoja aweko mbele kwa ajili ya kumhudumia mzazi wake, basi mzazi asingepata tabu. Lakini leo unakuta familia baadhi zinayumba, zinapata tabu kwa sababu watoto Allah baada ya kuwanyoshea baadhi yao wanakuwa hawajali tena kwamba yeye alikuwa na mzazi alipata tabu sana kwa ajili yake. Ndugu zangu Waislamu, tuifikirie miaka miwili ya unyonyeshaji. Wa fisaluhu fi amain, yani mtoto ananyonyeshwa kwa muda wa miaka miwili. Na ndio hapa mama akapata daraja zaidi kuliko baba, Katika watu ambao wanastahiki kufanyiwa wema, kwanza ni mama. Daraja tatu ndiyo ya nne inakwenda kwa baba, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo alipata tabu sana huyu mama, moja ni hili, alichukua ujauzito wake kwa miezi isiyopungua 5, halafu akanyonyeshwa kwa miaka 2, miezi 24, ukijumlisha hapo utapata 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na ubebaji ujauzito wake huyo mtoto pamoja na kunyonyesha kwake ni 30 shahra, miezi 30. Lakini wafisaluhu fi amain, kunyonyesha kwake ni miaka 2, miezi 24. Miezi 30 mzazi mama anapata tabu. Leo tunahitilafiana na mama na baba ambao walipata tabu kwa sababu tu ya dunia. Na mara nyingi watu ni kwa sababu wanafadhilisha maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Ugomvi, watu wanagombana badala ya kuwafanyia wazazi wawili, wao wanagombana wao kwa wao ndugu. Wakati mwingine pengine mzazi ameacha mali, basi mtu anafika pahali baba yake na mama yake anamuua. Ndugu zangu Islam, kisheria ya mirathi huwezi kumrithi baba au mama ambaye umemuua. Kwa hiyo wewe utakuwa unachuma haramu juu ya haramu. Badala ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili, wewe sasa kwa mali zao wenye wao walizozichuma wenye wao, kwa nguvu zao wenye wao, wewe unafika pahali unaenda kumuua. Hivi tunafikiria ndugu zangu Waislamu, Allah atakwenda tufanyaje siku ya Kiyama? Mzazi anakuelekeza mambo wewe ufanye, hufanyi. Halafu mwisho kwa mali yake yule mzazi wewe ndo unamgeukia na unakwenda unafika pahali unamdhuru mama au baba. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hasara, tena hasara iliyo kubwa. Na ndugu zangu Waislamu, watu ambao wanawatii wazazi wao, basi hawa ni miongoni mwa watu wema, ni miongoni mwa watu ambao Allah atawaingiza katika pepo. Allah anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, vile vitendo vyao walivyovifanya vizuri duniani kwanza Allah anavikubali. Ulifanya mambo mbalimbali ya khairat ikiwemo swala, lakini kuna hatari hata sala isikubaliwe kwa sababu ya wazazi. Kwa hiyo Allah anasema hao ndio ambao tunawakubalia mambo yao mema walioyafanya duniani. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayiatihim, lakini na pia katika yale mabaya yao tunayapita pembezoni. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, ahadi ya kweli ambayo Allah anawaahidi watu wema. Walladhi qala liwalidayhi uffil lakuma, ama yule ambaye anaambia wazazi wake uffil lakuma, yani wanatolea maneno mabovu, wanaambia keflenyi, ataidanini an ukhraj, mnanitishia mimi ya kwamba kuna siku nitafufuliwa. Yani wazazi mzazi anamuongoza mtoto wake kwamba bwana muogope Allah, mche Allah, kuna siku utakwenda lipwa hayo ambayo unayafanya. Basi anamwambia mzazi wake, unanitishia mimi kwamba kuna siku nitafufuliwa. Waqad khalatil qurunu min qabli, na hali zimepita karne nyingi kabla yangu. Mbona waliopita wote hajarudishwa wakafufuliwa, alafu tukawaona wa peponi anaingia peponi na wa motoni anaingia motoni. Wahuma yastaghithani llaha wailaka amin, na hali wazazi wawili wanaomba msaada kwa Allah, wanamwambia ole wako, amini haya, kama hukuamini elewa ya kwamba huko kuna moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah tuepushe na huo moto. Mtoto yoyote ambaye hakupata radhi ya mzazi wake, hakukaa chini ya ridhaa ya wazazi wawili, kuna hatari ya kuingia kwenye moto wa Jahannam. Ulaika haqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim minal jinni wal ins, hao ndio ambao imethubutu kwao kauli ya kuingia kwenye moto wa Jahannam. Na miongoni mwao hao ni pamoja na watu waliotangulia pamoja na majini ambao walitangulia. Innahum kanu khasirin, hakika wao ni watu waliokula hasara, hasara ya kutokuwatii wazazi wawili. Kwa hiyo tukishindwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili, tukishindwa kuwatii wazazi wawili, basi siku ya Kiyama itakuwa ni hasara, na hasara yake ni kuingia kwenye moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah tuepushe na huo moto wa Jahannam.